Okay, karibu sana kwenye channel la Kijanja, bonge la channel Slimvevo, au sio? Nikukumbushe tu usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii hapa, yani kilichoandikwa subscribe. Baada hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja, au sio? Hapo utakuwa umetisha zaidi. Pia kugonga like, kushare na kutupisha comment yako chini ya video hii hapo utakuwa umetisha zaidi, au sio? Hii ni kutoka Kinondoni jijini Dar. Mahakama imemhukumu msanii wa Bongo Flava Zuena Mohamed aka Shilole kulipa faini ya shilingi milioni 14 baada ya kupatikana na hatia ya utapeli kwa kushindwa kufika kwenye tamasha na kusababisha hasara. Mwaka 2017 katika mkesha wa Pasaka, Shilole alilipwa milioni 3 akatumbuize Mbagala, lakini alishindwa kutokea kwa wakati. Hivyo mashabiki walipandwa na hasira na kuharibu mali ukumbini. Mary Musa ambaye ndiye alimlipa Shilole alifungua kesi kumwomba alipwe fidia, lakini Shilole akawa anapuuzia wito wa mahakama. Shilole ametakikana au ametakiwa kutoa pesa hizo ndani ya wiki moja, la sivyo mali zake zitashikiliwa, yani zitabinafsishwa, au sio? Ya, hicho ndio kitu ambacho kimetokea leo, ila kama kawa kama da, nikukumbushe tu usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii hapa. Baada hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja, hapo utakuwa umetisha zaidi, au sio? Mimi sina cha kusema sana, sina mengi zaidi ya kuwakumbusha tu kusubscribe, au sio? Mimi nawapenda sana, thanks for the love and support since day uno. I'm out yo.